Bwana Mchome, mambo vipi?
Bana, namshukuru Mungu.
Mechi imeisha, embe mkononi, unajiliwaza. Mbona kama una furaha sana?
Yaani unajua mpira wa leo, unajua sikiza nikwambie kitu kimoja. Yaani embe inajaribu kunipunguza machungu, so inanifurahisha.
Machungu ya Simba Botswana, machungu ya Yanga kupata sare.
Yaani machungu ya Simba na machungu ya Yanga kwa pamoja. Unajua Yanga, unajua mtu anayejituma alafu akipoteza maumivu yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo Yanga ili deserve leo kushinda kwa sababu inajituma sana. Lakini mimi naona haya matokeo yote haya, mimi lawama zangu nazipeleka kwa bodi ya ligi. Unajua wachezaji, timu zinapumzika muda mrefu sana. Wanakosa mechi fitness, muda mwingi wanakuwa wako gym, muda mwingi wanakuwa wako kwenye mazoezi binafsi. Unajua kuna zaidi ya wiki moja na siku 3 au 4 nani timu haijashuka dimbani. Ukimwangalia Al Ahly wale alicheza na Yanga, ana siku 2 siku 3 ametoka kucheza mechi ya nyumbani. Umeelewa vizuri? Kwa wenyewe wale wachezaji wanakuwa na mechi fitness
Sasa kipi kifanyike? Watu wanalalamika kwamba muda mrefu kama hivyo wanavyosema hawachezi, wengine wanasema mechi zinafuatana fuatana.
Yaani bora mechi zifuatane kuliko mechi kupumzishwa, kwa sababu wachezaji wanakuwa na mechi fitness. Alafu pili, hawa marefu wanaoletwa mbona wanakuwa na upande mmoja? Yaani ukimwangalia kiukweli leo Yanga, leo refa kamuua. Kwa sababu refa aligundua kabisa hizi faulo za nje ya boksi akizipata Aziz Ki na waua hawa washikaji. Kwa zile faulo za nje ya boksi zote amepeta. Zote, zote amemenya. Yaani hadi najiuliza kwamba huyu refa ina maana haamini kama anaonekana au hajui kama Azam TV anaonesha mpira.
Kwa mwenendo huu nadhani nafasi ya Yanga ipo wapi kwenye mashindano?
Yanga mechi mbili za mwisho ndo zitaamua. Unajua ratiba yao kidogo ina afadhali, sio kama ratiba yetu sisi Simba. Wenyewe ratiba yao kidogo ina afadhali, anamfuata Madiama afu anarudi tena nyumbani. Unanielewa? Kwa bado ana mechi mbili ambazo akipambana vizuri zitampa uwezekano wa kuvuka hatua ya makundi. Madiama akichukua pointi 6 pale, akichukua na 3 za Belouizdad, anaweza akafuzu.
Pengine wewe kituo kinachofuata ni wapi sasa?
Machinjioni mshaka.
Wapi?
Kituo kinachofuata ni machinjioni. Wale jamaa wana tabia wanauzima uwanja, wakiamua kuwasha uwanja wanawasha, wakiamua kushabikia dakika 90 wanashabikia, wakiamua ni mchezo usimame unasimama. Kwa hiyo sisi tuna mechi ngumu sana.
Lakini Jwaneng kapata alama.
Jwaneng Galaxy kapata alama na leo tena kapata alama, ina maana bado yeye ni bora. Ushanielewa, ndo anaongoza kundi, si ndio? Kwa hiyo usione kwamba Jwaneng Galaxy ni mchovu. Yaani hebu angalia wale wachezaji. Yaani kiukweli leo inaniuma. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Wydad hatokubali tena apoteze mechi nyumbani. Kwa hiyo maana nasema sisi tuna ratiba ngumu. Tunakipiga naye Wydad kwake, alafu tunageuka naye. Yaani tunatangulia mbele yuko nyuma.
Lakini Mchome, kabla dakika 90 kuanza nilikuona pale ukiingia na ukisema kwamba kocha hana shida yoyote, ni Onana pekee.
Ule ni wimbo wa Ahmed Ally. Pale tunamuiga tuna imani na benchi ka. Iyo. Sasa ndio maana pale tunaimba tu, lakini kisikufichi. Simba ni ile ile, mwendelezo wa matokeo ndo yale yale, sare ya 7, mechi ya kimataifa tujashinda hata moja. Kiukweli tuendelee tu kuiombea timu yetu, lakini this time dhoful hali na msemaji apunguze mdomo mdomo.
Bwana Msulu umekukaa.
Kabisa. Msuli umekaa mahala pake. Yaani leo Bakadei tulikuwa tumechukua ni ya Watanzania wote.
Nani kahusika hapa au mwenyewe?
Mimi mwenyewe mwanangu nimesimamia show, so hadi na suspend nini?
Kiatu nini?
Sisi wenyewe unajua sikia kwambia kitu kimoja. Mimi ni wakandaziwa sio wa pwani. Kufunga msuli siwezi. Kaona nitaaibika nini? Ushanielewa, ukainuka ushangilia goli ukadondoka. Kwa hiyo nikasema nakula na kitu cha suspender nini kishikilie.
Bwana, ukiachana na matokeo ambayo Yanga ameyapata siku ya leo, Baka Day, kwa pamoja mchezaji mwenyewe kiwango alichokionyesha kimekuridhisha kwa asilimia ngapi?
Yaani kwanza Baka kucheza Tanzania naweza nikasema ni uzembe tu wa meneja wake, wa wakala wake, ni mzembe. Yule jamaa namuona anapata namba Manchester, namuona anapata namba PSG, yani namuona Manchester City, Chelsea. Oa, Baka ni bonge la player na ndio maana Yanga wamemwahi mkataba mrefu.
Wewe nadhani kwamba Baka pale Simba anaanza?
Ushanielewa? Yani sio first 11, hata wakicheza wachezaji wanne Baka anapata namba pale Simba. Wachezaji wanne, tuchague wachezaji wanne wa kwanza. Baka akiwa pale anapata namba. Oa, bonge la beki lile mwanangu, Tanzania finest.
Kuna sehemu yoyote Gamondi amefeli pengine siku ya leo?
Hapana, hajafeli. Labda
Watu wamelalamika kwamba Aziz Ki ilimpasa kutoka mapema.
yani mimi naona Yanga walichofeli ni kuongea na refa. Unajua marefa bana, inabidi mnawakaribisha vizuri. Mnamtafutia hata mchumba mkali.
Kabla ya chochote hapo, mwambie refa asante milioni 30, yani asante tu, mnampoza kwanza. Kwa sababu ukiangalia Al Ahly wamewawini Yanga kwenye coach, kwenye nani, kwenye refa tu. Yaani refa leo alikuwa upande wao. Ushanielewa vizuri. Ina maana hawa jamaa wamecheza na refa kabla. Yaani refa leo kanizingua sana. Yaani kama ningekuwa naruhusiwa kuingia uwanjani, leo refa asingetoka humo ndani.
Shukrani sana.
Haina mbaya mwanangu.